Kwa hiyo sisi tuiahidi serikali, lakini tuwaahidi wananchi wa Tanzania wategemee utendaji uliotukuka, wategemee utendaji mzuri, kwa sababu hatuna kisingizio. Serikali imefanya yake, serikali inafanya yake. Kwa hiyo wajibu wetu ni kwenda kuwatumikia wananchi kwa heshima, kwa uadilifu, kwa nidhamu ya hali ya juu, lakini kwenda kutenda haki kama tunavyotakiwa katika vitabu vyote vya sheria. Haya yote yanakwenda kufanyika endapo tutabadilisha mindset zetu, tutabadilisha fikra zetu pamoja na mitazamo, ili tuweze kutenda yale tunayohitajika. Kwa maafisa, askari na wakaguzi, nafahamu kabisa kwamba wote tuna matamanio ya kuona jeshi la polisi linakuwa bora na lenye mifumo ya kisasa ya utoaji haki. Hivyo yatupasa kufanya mambo yafuatayo kwa vitendo. Kwanza, kuwa tayari kupokea maboresho yote yanayochagizwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kupitia maelekezo yake yanayotokana na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Ni kuyapokea ambayo tumekwisha kuyapokea kwa vitendo na kubadilika kifikra na kimitazamo, lakini vile vile kutenda kama wenye mali. Maana yake ni kwamba tuwe sehemu ya maboresho hayo yanayoendelea kutekelezwa. Na kwa kuwa jeshi letu la polisi ni jeshi la nidhamu, disciplined force, ninawaelekeza jeshi hili litaboreshwa na litajengwa na sisi wenyewe kwa kuishi viapo vyetu, kwa matendo yetu na kwa dhati kutoa huduma bora kwa mteja wa ndani, lakini pia na mteja wa nje, kwa kutenda haki, kuchukia rushwa kwa vitendo, kwa kutenda haki, kuchukia rushwa kwa vitendo, kujibu kwa staha na kujali muda wa huduma tunayotoa kwenye vituo vyetu vya polisi. Ni muda gani tunawahudumia wananchi wanapofika. Lakini vile vile kujenga utamaduni wa kukemea mambo yasiyofaa kwa vitendo na kusimamia imani yetu ya kuwa jeshi lenye nidhamu, haki, weledi na uadilifu, na kujenga wivu mkubwa wa kuitunza heshima yetu mbele ya jamii tunayoihudumia na kuwakemea kwa ukali baadhi ya askari wachache wanaokengeuka na kuharibu taswira njema ya jeshi la polisi. Lakini vile vile rasilimali, vifaa zinazogharamiwa na serikali ya awamu ya sita vina thamani kubwa. Twende tukatunze rasilimali zote ambazo serikali inaendelea kuwekeza kwa jeshi la polisi, ikiwemo majengo, magari, vifaa vya tehama na vinginevyo. Twende tukaishi kama wenye mali, tukavitunze na tuwe na wivu sana na mali hizi ambazo serikali inaingia gharama kubwa. Makamanda na watendaji wote walioko chini yenu, fanyeni mapitio ya mara kwa mara ya maelekezo ya Tume ya Haki Jinai na kusimamia maelekezo hayo kwa vitendo kama dira ya utendaji kazi wa jeshi la polisi katika himaya zenu. Maelekezo haya yanatupeleka kwenye maboresho makubwa ya kiutendaji, kimuundo na kimifumo. Twende tukasimamie, tuhakikishe mabadiliko haya makubwa yanafanyika na yanasimamiwa kwa vitendo. Lakini pia mkahakikishe kamandi zote zinauisha na kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji na tathmini ya upimaji wa ufanisi, internal monitoring and evaluation.
Ufanisi wa utekelezaji wa maelekezo ya Tume ya Haki Jinai na maelekezo yote kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi. Lakini zaidi ya hapo ni kuendeleza mahusiano mazuri yaliyopo na taasisi mbalimbali kwenye mnyororo wa haki jinai, ikiwemo ofisi ya waendesha mashtaka, mahakama, magereza, TAKUKURU na wengine wote. Lakini pia kuongeza na kuzidisha mahusiano ya karibu na yenye tija kati yetu na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa lengo la kubadilishana taarifa muhimu na kutenda haki kwa wakati, lakini kushirikiana katika kuzuia, kutanzua na kukabiliana na uhalifu na wahalifu. Mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wageni waalikwa, kwa niaba ya Jeshi la Polisi ninasisitiza na ninaendelea kusisitiza, nchi hii iko salama na tunawahakikishia wananchi na Watanzania wote, chini ya jeshi hili la polisi itaendelea kuwa salama. Wahalifu hawana nafasi ndani ya taifa hili. Uhalifu si sehemu ya maisha ndani ya taifa hili. Kwa hiyo wahalifu kule mlipo, tafuteni kazi ya kufanya. Kazi ni nyingi kabisa. Ukipita huku nchi iko wazi tu, watu wana ardhi nzuri, wakatafute shughuli za kufanya, lakini si masuala ya kihalifu.